So ladies and gentlemen, hii picha yenye mnaona hapa ni ya Grace Wangui Kamande, amekufia Saudi Arabia. Na guys, huyu Grace Wangui alienda last year, imagine November. Sasa tuko April, hata hajakaa sana. Eh? Alikuwa mgonjwa, imagine. Alikuwa mgonjwa, I think ni December ndio alikuwa mgonjwa. But amekufa last week. Hmm? Oh my gosh. Grace Wangui Kamande alitoka tu Kenya, akaenda kufanya kazi Saudi Arabia. Akatoka Kenya akiwa mzima. Saa hii hata hajamaliza hata 6 months. Saa hii ameshakufa. Anarudi tena kwa casket. The pain, guys. The pain is unbearable. I can't imagine. Si hata Mungu angegoja tu afike Kenya. Hata kama mnasemanga ati Mungu ndio anakuanga, Mungu ndio anapanganga vifo, ai hapana. Na vile Saudi Arabia kulikuwa kumenyamaza haki. Saa hii Wakenya wetu wameanza kukufa kiholela holela. But sasa yeye alikuwa mgonjwa. But guys, wachani niwaambie, unaona Saudi Arabia and other Gulf countries ukienda, maybe unaweza kuwa na inaitwa aje? Inaitangwa, unaweza affectiwa by the way na hiyo climate ama machakula ama kuna kitu inaitwa AC ama hizo madetergents. Unaona kama hizo madetergents zinaweza fanya ufungane kifua. Hata saa zingine unashikwa na asthma na hukukuwa na asthma, unaanza kutumia kale kakitu ka kujipulizia, sijui kanaitwa aje. Na pia baridi ya huko, saa zingine kuna kuanga na baridi, unapata kuna baridi. Kama ni jua inakuja unapata ni jua. Unaona hii jua ya saa 7 hapa Kenya, huko kukikuwa na jua vizuri inakuanga ni saa 1. Saa 7, jua ya saa 7 hapa Kenya ndio inawaka Saudi Arabia saa 1 ya asubuhi. So unapatanga saa zingine climate change bado inasumbua Wakenya wetu. Saa zingine unapatanga kuna kitu inaitwa by the way cardiac arrest, hiyo ndio najua inauanga Wakenya wenye wako Gulf within a period. Eh? Na pia unapata vitu zingine ziko kwa fridge, maybe unakula vitu zenye ziko kwa fridge, hujazoea, vitu ni baridi. So baridi inakuingia polepole polepole na wewe hujui, unashikwa na pneumonia. Pneumonia ikikushika inakupeleka haraka haraka. So guys, inauma sana. Najua sasa climate ya Kenya sio kama na hapa ni Africa. Africa continent, unatoka Africa continent unaenda Asian continent. Si unaona hapo kuna different. So manzi, tuombee familia ya Grace Wangui Kamande, amekufia Saudi Arabia. Ni uchungu sana guys. Wakati ambao unaona mtoto wako anarudishwa na casket, wengine wakirudi wakiwa wazima, unajiulizanga mpaka unauliza Mungu, haki Mungu wangu, nimekukosea nini? Why only my kid? Yaani inaumanga sana guys. Sijui mpaka hii kitu ikupate. It is not that easy. Inauma. Inauma sana. So guys, tuombee hii familia na tuombe tu mwili wake ufike Kenya. Si mnajua vile Saudi Arabia walileta sheria mpya ati mwili ukikaa huko 90 days kama hujasafirishwa Kenya wanazika huko. So I can see some of the agents, they are taking advantage of this. Wana take advantage. Yeah. Wana take advantage guys. So haki unapata agent akiulizwa anasema uliza boss. Boss akiulizwa anasema uliza agent. Unajua sasa akiwa hapa kuna kitu inaitwa probation period. Probation period inamaanishanga first 3 months ukiwa kwa Mwarabu, kitu ifanyike, ukuwe hutaki hiyo nyumba, unaweza tolewa hapo. Mwarabu akuwe hakutaki, unaweza tolewa hapo. But ikienda 4 months, kuna vile huwezi tolewa. Kama ni uko kwa probation period, utake kurudi Kenya, unaweza lipiwa vizuri sana na Mwarabu wako juu bado uko kwa probation period. Lakini zikipita 3 months unajilipianga.
So hapa maybe kunaweza kuwa na changamoto juu Mwarabu saa zingine wanasemanga mimi sitalipia casket, sijui nimeenda hasara, nililipia msichana hiyo gharama yote, akakuja hapa Saudi, sasa mnaniambia nilipe tena casket, sijui sorry, repatriation fee, ati mwili ukuwe repatriated from Saudi to Kenya. Unapata Mwarabu anaona hiyo hapana, mimi sitaweza. Na pia mkienda ile side ingine ya agent, kama agent ni wajanja wanakataanga kabisa kunini. Juu wanajua lazima kama ule alikufa ndio huyo Mwarabu agaramikie hiyo gharama, lazima mpe msichana mwingine. Haki walai, walai, wacha niwaambie. Kuna watu hawalalangi ukiwaambia unaenda majuu. Like these people they thought unaendanga kuokota mapesa utakuwa milionia. Most of them ni majirani wako. Unaweza pata jirani yako ni mzuri, unaona ni mzuri, anaendanga mpaka kwa kanisa, mpaka anapokea. Unaona yeye hawezi kukufanyia kitu, lakini yeye ndio mubaya. Wale wachawi wakubwa my friend wanakulanga mpaka sacrament. Sasa unaona huyo jirani yako juu yeye ndio ana lead kwaya, anakulanga sacrament, sijui anafanya nini, unaona hawezi akakuroga. We, watu hawalali, na usiseme hakuna wachawi, wachawi wako. Na usiseme ati uaminingi ati kama kuna wachawi. We, kuna watu hawalali juu yako. Wanakufuata kwa kioo usiku na mchana ukishapanda ndege. Hawataki ukishinda watoto wao. So guys, ni kubaya. Ni kubaya. Na pia tukienda ile side ingine, usitoke Kenya na magonjwa. Kuna watu wanatoka Kenya na magonjwa. Unapata mtu juu anataka kazi na amefika mwisho, anaambia aambie agent, na juma agent wengine wanacheza chini, wanakosa kupima mtu magonjwa yote. Unapata mtu ameenda huko na tuberculosis, ameenda huko na typhoid, ameenda huko na magonjwa yale hypertension, diabetes, mtu anaenda kukufia mbele. Saa zingine pia sisi wa Kenya ni sisi tunafanya tukufie Uarabuni. So manze, mimi nawaombea tujikaze. Wakenya wote wenye wako Gulf countries, musiache Mungu. Ita jina la Yesu. Hilo jina, jina Yesu lina nguvu sana hilo jina. Hata ukiona kitu yenye uelewi, ita jina la Yesu. Linaponya hilo jina. Ita jina la Yesu kila mahali popote ukipatana na changamoto, ita jina la Yesu. Sawa? Na utafanikiwa, utarudi Kenya ukiwa mzima. Ambia Mungu chenye unataka. Let God fight for you. So guys, bye bye for now. My sincere condolences to the family and friends of Grace Wangui Kamande. Bye guys.